Kwa sababu moja kubwa, kuweza kusaidia jamii specifically hasa hasa mama wajawazito, wazazi na watoto kwenye wodi ya hospitali ya Mnazi Mmoja, wodi ya wazazi.
Kiukweli sisi tumefarijika sana kwa udhamini huu ambao mliotupatia siku ya leo. Sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu mwenzangu tayari ameshayamaliza maneno yote ambayo nilikuwa nataka niyazungumze mimi. Labda niongezee tu siku hiyo ya mechi ya tarehe 24 mwezi wa 6 2023, bila kusahau atakuwepo mgeni rasmi wetu Waziri wa Afya ambao ni Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui. Alafu vile vile tutakuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, I mean Waziri wa Michezo Bitabia. Na vile vile napenda kutoa wito kwa upande wa mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu sio kwamba unatusaidia sisi, hapana. Mchango wako ule wa kiingilio utakuwa unasaidia katika hili swala letu ambalo tunalipigania la kusaidia wazazi pamoja na wajawazito.
Na pia niwashukuru Zanzibar School of Health kwa msaada waliotupa.
Kwa hiyo.
Yaani huu sio msaada, yaani ni jambo jema ambalo walilifanya kwa sababu wanaonekana wameguswa na ile jambo ambalo tumeliandaa mimi na ndugu yangu. Tuwashukuru kwa hicho hicho kitu walichotupa, tunawashukuru sana. Na pia tunawaomba Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla waje kwa wingi kwenye mechi yetu. Hii ni mechi ambayo ina burudani na ina watu wengi na ina wachezaji mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mimi timu yangu, kwa wachezaji ambao ninao, atakuwepo Mudathir Yahya, atakuwepo Abdalla Heri Sebo, Simon Msuva, Haruna Moshi Boban, Jusa, Babu Isco, mimi mwenyewe nitakuwepo. Najua watu wamenimisi sana. Nitakuwepo bana, nitakuwepo.
Asante sana. Nadhani umeguswa na hichi kitu ambacho tulichokifanya, na wewe ni mzazi, unajua wazazi wengine wanaopitia hospitalini. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia sana napenda kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na uongozi wangu uliokuwepo nyuma kwa kukiandaa hichi kitu, na mpaka sasa hivi tumefikia tunapata wadhamini mbalimbali, na inshallah bado siku mbili hili jambo likamilike. Sina mengi sana kuongea. Napenda sana kuwashukuru marais wangu wote wawili. Samia Suluhu Hassan, napenda sana kumshukuru, na Dr. Hussein Ali Mwinyi napenda sana kumshukuru kwa sababu wao pia wanaguswa na hichi kitu, na naamini kuna watu ambao wamewatuma wametufuata pia na wanalifuatilia hili jambo. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru sana kwa sababu wametuunga mkono. Na pia katika timu yangu mimi sitakuwataja wachezaji wengi kama wenzangu walivyowataja hapa, au sio? Mimi napenda sana mtaji watatu tu. Mzee wa kutetema lazima awepo. Simenifahamu eh? Lazima nije kumtetemesha huyo. Simenifahamu vizuri? Alafu na pia nitakuwepo mimi mwenyewe, nadhani nyote mnanijua, nitakuwepo. Atakuwepo Novatus Dismas, atakuwepo Abdul Sopu, jana nadhani kasi ya tatu kwa Samatta. Kwa hiyo ndugu yangu jiandae eh?
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wachezaji ambao watakuwa katika gemu hii ya Saidia Wazazi. Kuliani kwangu ninaye Fei Toto, lakini pia na Abdulaziz huku. Yani mpaka sasa hivi wananiweka katika hali ngumu, yani sijui hata nipendelee wapi yani.
Uje huku tu.
Kwa sababu wote wawili ni vijana ambao nawapenda na napenda kazi zao na nawaunga mkono katika kazi zao. Labda tukitoka hapa watanisaidia wao, yani siku hiyo mimi niwepo, au ikishindikana nitafanya na do yani.
Unataka kombe njoo. Ukitaka wachezaji nenda.
Kwa hiyo hongereni sana, lakini wale wote ambao watakuwa nyuma ya wachezaji hawa tunawapa pongezi. Yani jambo ni zuri sana na ni kubwa, kwa hiyo na ndio maana tuko hapa kulisapoti na kuliunga mkono. Lakini kipekee niwashukuru ndugu zetu nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mna play part kubwa sana katika jamii zetu. Mambo kama haya na jitihada zenu na nini zenu ndo zinazotufanya manake kwamba na sisi zinatupa nguvu kufanya yale ambayo tunayafanya katika jamii.
Mimi nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wengine kama sisi, yani kama sisi tulivyoweza kusaidia. Kwa hiyo nafasi bado ipo, wenzetu pia waweze kusaidia, kwa sababu hili ni jambo si la hawa, hili jambo ni la nchi, na katika nchi hatuna budi kusaidiana, tukashikana mikono ili tukaweza kufika pale tunapotaka, kwa sababu sisi tunaamini kwamba maendeleo yanaletwa na wananchi na wananchi ndio sisi. Kwa hiyo hatuna budi kwa pamoja kushikana na kuweza kuziunga mkono serikali zote mbili ili na sisi tuweze kufikia pale ambapo marais wetu, waheshimiwa marais wetu wanapopigana kwamba wanataka tuwe. Lakini zaidi na waomba manake wananchi wenzangu wote siku hiyo tujitokeze kwa wingi sana, kwa sababu kama ilivyosema hapo mwanzo, hizi fedha zikipatikana zitasaidia wazazi. Na kiukweli ni kwamba tunajua kwamba hawa wazazi wanahitaji msaada. Kwa hiyo sisi pale tutapata entertainment kuona hawa vijana wakichuana, yani inakuletea furaha, lakini pia at the same time kile kitakachopatikana pale kitakwenda kuwasaidia wazazi. Kwa hiyo utapata malipo mara mbili. Duniani umepata malipo, lakini kwa Mungu pia umepata malipo. Kwa hiyo mi naomba kwa pamoja tushirikiane. Leo hapa tuna sample ya vitu ambavyo sisi tutakabidhi kwa kuunga mkono hili jambo. Tuchukue nafasi hii pia kuishukuru Wizara yetu ya Afya kwa kuunga mkono jambo hili na kuweza manake kuonyesha njia. Kwa hiyo na sisi tunafata wigo wa viongozi wetu.